Na Stiboni, Azam FC ni moja kati ya timu ambazo zinashiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, na mchezo wao wa kwanza dhidi ya APR pale katika uwanja wa Chamazi walipata ushindi mwembamba sana wa goli 1. Raundi ya pili wanakwenda kumaliza kule.
Walipata ushindi wa uongo. Kwangu mimi it wasn't a penalty.
Ushindi
Haiwezi kuwa penalty nyepesi vile kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa.
kwa nini Lastborn na
Kwangu mimi haikuwa penalty halali. Azam wakapata matokeo, wakapata na goli la mama pale, sijui milioni 5 ile. Ila walideserve kuondoka na ile mechi wakiwa wamegawana alama, mechi imeisha kwa bila kufungana 0-0. Bahati ilikuwa upande wao, wakapata penalty, ushindi wa goli 1 dhidi ya APR ambaye anacheza soka safi la kuvutia. Amecheza na mnyama kwenye Simba Day, mpira mzuri. Alishacheza hapa kwenye mashindano ya Kagame, wametakata sana, wamecheza mpaka fainali wakafungwa na Red Arrows. Nadhani kama Azam hata uendea huu mchezo kwa tahadhari, kwa mazingira ya uwanja nayo yajua pale Rwanda. Kwa Wanyarwanda saizi walivyokuwa na tamaa ya kuona timu zao zinafika mbali kimataifa, Azam FC watapoteana. Lakini dua zangu kwa Azam FC,
tena naona kana umefanya usajili na watu wa kutisha
usajili wa kutisha wa nani?
wa Blanco ambaye alifunga juzi Diakite, yes.
Alifunga nini penalty? Sasa kufanya usajili ni A, kufanikiwa kimataifa ni B. Yanga tumeanza kufanya usajili kimataifa muda mrefu, lakini unashangaa kwenye raundi ya awali Rivers United kufunga nyumbani, amekufunga away, umetoka kwenye mashindano. Azam nadhani hawajui namna ya kuendea haya mashindano. Hawajui haya mashindano watakuwa nyakati gani upate goli. Kwenye mechi iliyopita kuna mazingira ambayo Azam walikuwa wametengeneza, wanaweza wakapata magoli, lakini wanashindwa kuelewa haya mazingira na haya mashindano. One chance one goal ndio kilichokuwa kinawasumbua Azam, na kama wataenda na mentality ile pale Rwanda Pele Stadium wanapoteana aidha kwenye matuta au wanaweza wakafungwa magoli zaidi ya mawili, kwa sababu saizi Wanyarwanda ndugu yangu wana fitna. Wewe msemaji yenyewe wa Burundi tu unamuona maneno yake ni ya fitna fitna, ingekuwa kwao ingekuwaje? Sasa wanapoenda kule kucheza hiyo Jumapili, sijui Jumamosi, kama sisi wachukue tahadhari zote. Sisi tunataka tuwaone Azam at least wanaenda makundi, japokuwa sioni kama wana timu ya kwenda makundi msimu huu ligi ya mabingwa barani Afrika. Timu yao bado ni dhaifu. Nikiangalia na opponent ambaye anakuja kama wanashinda hapa. Ndio maana naona sioni faida ya Azam FC kwenda hata kushinda Rwanda, kwa sababu Pyramid anavyocheza, kamfunga Uhamiaji sijui goli 7 zile sijui 6. Aina ya Mayele na kwanza Mayele mwenyewe anakwambia Azam mwenyewe wanakamia mechi kubwa.
Mmoja Azam
Sasa hao Azam wakishinda dhidi ya APR wanaenda kutana mpira udundi kwa namna hiyo.
mpira unadunda kaka.
Yaani kuna timu ambayo unaiona malengo yapo, kuna timu malengo unayaona hayapo. Ndio maana mimi ukiniuliza Yanga msimu mtachukua ligi ya mabingwa, nakwambia hatuwezi kuchukua, na tukichukua ni fluku. Rais mwenyewe anakwambia target yao ni robo finali, si ndio? Target kama ya kwetu sisi ni robo finali. Ikitokea tumefika finali, fluku, tumechukua kombe, fluku. Kwa hiyo Azam FC kama ataweza kumtoa Pyramid ni fluku, lakini kimazingira ya kawaida kiuhalisia Pyramid yuko mbali sana, kuanzia kwenye historia, kwenye ubora, kwenye bahati, kila kitu Pyramid yuko mbali kuliko Azam FC.
Na wewe kwa namna ambavyo Lastborn unaziangalia hizi timu za Tanzania zinazoshiriki michuano ya ligi ya mabingwa na shirikisho, timu gani ambayo unaiona ikituwakilisha vyema katika msimu huu?
Yanga Afrika ndugu yangu, kwa sababu Simba wako kule kwenye waliofeli shirikisho, lakini kule
Na wenyewe mlitoka huko msimu uliopita kadhaa miwili.
tulikataa, kwani tujai kucheza mashindano.
Kacheza kwa na maana mliingia finali ya mashindano walio
Tushacheza yale mashindano yaliyofeli mpaka fainali. Wewe utajua mwenyewe utavyochukua, lakini mashindano ya watu waliofeli. Simba sikafeli ligi kuu.
wenyewe mlikuwa mmefeli pia.
Mwaka jana Simba amefeli ligi kuu, hajafeli?
Alifeli.
Sasa yuko kwenye mashindano ambao waliofeli.
Wenyewe msimu uliopita, msimu miwili iliyopita mlifeli last year.
Hakuna bingwa yoyote nisikilize, hakuna bingwa yoyote wa ligi yoyote unayojua barani Afrika anashiriki yale mashindano. Yaani hata nchi kama Zanzibar hakuna bingwa ambaye anashiriki mashindano ya kombe la shirikisho. Sasa napokuambia ni mashindano ya watu waliofeli, uwe unanielewa. Yale mashindano Simba anaweza kafika mbali kwa sababu haina ya timu ambazo nimeziona kwenye yale mashindano. This time anaweza, saizi anaweza akavunja ule mwiko wa mwaka robo akafika hata nusu.
Na Wydad Casablanca
Lakini kama hata pull up socks zake anaishia pale pale mwaka robo. Kwenye makundi sina shida nao, wanaanzia hatua ya pili ya mtoano ndo wanaingia makundi. Kwa timu waliokuwepo nao, kwa wachezaji waliokuwepo nao, na waona wakicheza makundi, kama sio makundi robo finali, lakini timu ambayo itafanikiwa msimu huu kimataifa ni Young Africans.
itafika wapi?
Itafika target pale pale kwenye target robo finali, kwa sababu kuna watu kufika robo finali walishatengeneza mazingira Tanzania ni kufanikiwa. Kwa hiyo tutaanza nayo mafanikio ya robo finali.
Okay.
Siamini kama kutakuwa na magoli ya dhulumati kama walioyafanya Mamelodi. Kwa hiyo kama hayatakuwepo, Mazingira ya VAR yale ya kutengenezea watu wa ushindi ushindi, naiona Yanga ikicheza nusu fainali tena ikianzia away ikija kumalizia mechi nyumbani.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani sana.